Inabidi niondoke tu.
Sasa wifi yangu unaondoka unatuachaje? Hali yangu kama unavyoiona, kakaangu nataka uondoke.
Hapana wifi yangu. Huko ninakokwenda nakwenda kibiashara. Kule na ni muhimu pia.
Sina jinsi wifi yangu, nitafanyaje?
Wala usijali wifi yangu, tuko pamoja. Bado nitakukumbuka sana sana wifi yangu.
Sadan! Sadan! Njoo mwage anti.
Wow, anti, mambo. Niamkie. Na jambo wewe. Mimi naondoka eh. Naomba mbaki salama na mama eh. Usijali, nitakukumbuka sana eh. Ndio hivyo basi wifi yangu.
Haya, safari njema.
Haya.
Kuna nini tena huko mjini jamani?
Tena mpenye huyo hapa. Halo. Haya, huyo hapa basi ongea naye.
Halo.
Ehe. Imekuwaje? Kuna nini tena huko mjini? Kuna msiba? Rabi Muhammad, nani tena? Huyu mwanangu Lozamini huyu? Mwenyezi Mungu we.
Bikudu. Bikudu.
Oh.
Tafadhali naomba nieleze vizuri.
Kuna msiba, yule mwanangu wa mjini amekufa, hapo wajukuu zangu wako peke yao ya Rabi. Nafanyaje mwenzenu, taweka wapo wajukuu mimi?
Bikudu, naomba unisikize kitu kimoja. Wewe ushakuwa mtu mzima sasa. Na ile kitokea unatakiwa nani?
Bibi bwana, karibu. Ni afadhali kwanza ndio umekuja. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana.
Ndio. Mimi bwana ndo nakukaribisha vizuri hapa nyumbani. Nashukuru sana kwa kuja kwako. Maana yake hapa unaambiwa mimi ndio nilikuwa nashindwa hata kuhema. Hivi vijukuu vyako hivi. Vitoto vitundu hivi. Vitoto vinakula jamani hivi. Hasa hasa huyu. Huu ni mtihani mkubwa. Yaani hili ni timbwili ambalo la makilikili kabisa.
Sawa, kwa sababu watoto ndio kawaida yao.
Ndio.
Ukimuona mtoto kalala anaumwa, lakini kama akiwa mzima lazima atacheza, atagombana, kawaida ya watoto.
Ndio. Sawa sawa. Ila sasa hiyo mimi naona kama ni hali tu ya kawaida, ila kubwa kabisa, kubwa kabisa bibi. Mwanao amekufa na hela yangu ya kodi.
Kwani shilingi ngapi?
Ni bila kiviwili tu.
Sawa, na mimi nilikotoka huko nimeuzauza vile mazao vyangu. Lazima nikupe haki yako kwa sababu ni haki yako mwanangu.
Ndio. Asante. Bibi tena hapa leo umeniokoa hizi hapa zingine hizi nitaenda kulipa ada kule shule na daiwa ada. Inaiweka kabisa huko. Sasa bibi, na wewe kama ndio unataka kujistiri humu ndani, haina tatizo, wewe na mimi tutakaa tuongea.
Sawa, kwa sababu mimi hao washazoea hapa, kuwatoa tena kuwapeleka kwingine vijijini itakuwa vigumu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko nao hapa mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakujalia.
Sasa. Ndio.
Sijui kodi kiasi gani.
Kodi hapa ni 25,000. 25,000 tu.
Na hiyo pesa sasa hivi sina, tunaona tena nilichokuja nacho.
Ndio.
Kwa hiyo nitahangaika hangaika muda naokaa hapa na natafuta tafuta, nitakupatia haki yako mwanangu.
Haya, sasa nikupe muda siku ngapi maana tujue kabisa.
Kama mwezi mmoja hivi, kwa sababu si unajua bado mgeni, sina chochote hata pa kupita au chochoro siuelewi.
Haya. Haina tatizo.
Asante sana.
Haya, asante bibi. Karibu sana hapa bwana, umefika.
Asante.
Na vijukuu zako ndio hivyo.
Nawaona hapa. Kuleni wajukuu zangu chakula hiki. Wajukuu zangu nawapenda kama nini, ila basi tu uwezo sina. Ningekuwa na uwezo wa wajukuu zangu, Kuwa na maisha mazuri, lakini hali mbaya. Ila basi tu mimi mwenyewe uwezo sina, lakini mimi nawapenda sana wajukuu zangu. Kuleni chakula hichi kimepika kwa ajili ya mle wajukuu zangu, mpendeze, mkue. Mimi nawapenda sana wajukuu zangu, ila basi tu uwezo sina. Ningekuwa na uwezo ningefanyaje sijui. Kuleni, kuleni chakula chenu, kuleni, kuleni wajukuu zangu, kuleni wenyewe, kuleni Kuleni basi, kuleni mshibe wajukuu zangu, msiwe na wasiwasi. Kula, kula, kula babu, kula babu yangu. Lakini kitu muhimu kusoma, sio mnazembea tena mnaenda kukaa chimbo huko nini. We kula, kula, unaona mnakaa chimbo, msome, mtapata kazi nzuri, mtakuwa mabalozi, mawaziri, huwezi kujua, kila mtu na bahati yake. Unaona, msizembee zembee shule. Msikia, mimi nawapenda sana wajukuu zangu, nawapenda, lakini da nasikitika na hali ngumu ya maisha, sina kazi, sina kibarua, sina nini. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu atatujalia tu, kila mtu ana riziki yake. Na mimi nataka nyie msome, mnisaidie na mimi bibi yenu nile matunda, japo mama yenu hayupo, lakini nyie kila matunda naona kama sawa tu. Wajukuu zangu, kuleni, kuleni sana, kuleni, msiogope, kuleni. Mimi nimepika chakula kwa ajili yenu wajukuu zangu, kuleni mshibe kabisa.
Bibi. Ah, njoo bwana. Nimekwambia hivi, leo ndio mwisho wa kuishi hapa, sawa? Leo ndani mnahama. Wewe hela muda mrefu, kila siku nitakupa hela kesho, nitakupa kesho, mpaka leo. Nataka hela yangu ya kodi bibi. Hauna hapa leo unahama.
Nivumilie mwanangu.
Nitakuvumilia hadi lini sasa?
Nimekuelewa sana, na hii ndo kawaida ya ndani ya kupanga. Lakini sasa senti nilizo nazo kidogo nataka niwapelekee wale watoto school fees shuleni.
Shule sio?
Ndio.
Sasa leo ndo mnahamia shuleni.
Ah, sio hivyo.
Sio hivyo vipi? Kila siku nishakulea sana humu ndani. Wewe na wajukuu zako nimekulea sana. Hutaki kulipa kodi vipi?
Sasa mimi na nusu basi nikupe, univumilie na nusu ya hiyo hela.
Bibi nusu eh?
Univumilie mwanangu, nakushukuru hata hivyo kwa msaada wako.
Ah, hiyo kidogo bibi, hiyo si afadhali kidogo inanitia moyo. Lakini sio ndo naniambia shule, mara watoto yatima, sijui nini. Mimi sio ndo ambaye ndo nimewaua hani wazazi wa wale watoto.
Sawa, ndo kawaida hiyo.
Hii nyumba unaiona hii? Nilienda huko kusini huko, nimepinda mgongo huko, nimekota korosho, nimelima, ndio nimekuja kujenga nyumba hii.
Sawa, lakini shule naye muhimu vile vile.
Haya. Watu hela mtoe mpaka sio mara nini nini. Kila siku nusu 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 nusu. Ala.
Bibi. Bibi. Bibi.
Vipi, kuna nini? Mbona uko nje?
Unaumwa? Sasa mbona upo nje hapo najua kali? Twende basi ndani. Inuka.
Pole sana dada. Vipi, hajakuumiza? Hajaumia bwana, tuondoke. Afu mbona unakuwa na roho mbaya hivyo? Wewe hujaona kama alimwangusha?
Da. Kiukweli hawajaniumiza.
Sikuwa najua kama mji umebadilika hivi kwa sababu nilikuwa nakaa Mwanza, so sijaelewa nini kinaendelea.
Ndio ujue sasa. Ndio ujue sasa kama hapa ndo Dar es Salaam, bora tuondoke.
Pole sana dada. Ila inabidi unapotembea uwe makini sana kwa sababu vijana wa sasa hivi tumeharibika.
Sawa mpenzi.
Siku.
Haya, asante.
Vipi?
Poa, ambia.
Safi, mbona muonekani shule?
Bwana, sina mambo yetu hapa. Tuonekana kitu gani? Wewe nenda bwana.
Bibi yetu ana matatizo. Kwa hiyo tunadaiwa pesa za matibabu. Hatujui tutafanya nini, ndio maana umetukuta hapa.
Hey, nyie, mbona mko hapa saa hizi vipi?
Tuna matatizo kidogo.
Matatizo gani?
Bibi yetu anaumwa na tunadaiwa hela za matibabu na hatujui wapi tunaweza tukazipata hizo hela. Kwa hiyo si tupo tu hapa.
Da, aisee poleni sana. Mimi kuna sehemu nawahi mara moja, ila chukueni hii pesa kidogo itawasaidia.
Asante sana.
Cha kufanya sasa, inabidi tubadilishane namba za simu. Mna simu hapo, niwape namba yangu?
Ah, simu hatuna.
Basi nakutajia, andika. Andika 0654 08 52. Ah, kuna sehemu nawahi mara moja.
Ah, asante.
Twende twende. Nawasaidia na nyinyi msaidie.
Sawa dada, sisi hatuna neno, ili mradi tu bibi yetu aweze kupona.
Unakubali kubali, unajua kazi gani tunaifanya? Unakubali kubali wewe vipi? Au samani sister, tulikuwa tunamaanisha labda tujue kazi yenyewe alafu ndo tukubali.
Hiyo ndo kazi yenyewe. Mtakuwa kama messenger wa kupeleka mzigo na kurudisha mzigo. Mtalipwa vizuri tu. Tumeelewana?
Sawa, sawa.
Naombeni muwe makini. Hicho karatasi naomba mkisome vizuri kwa umakini, kitawafikisha mahala panapotakiwa mzigo ufike. Tumeelewana?
Sawa.
Mnaweza kwenda.
Masharti kwa messenger. Hamruhusiwi kufungua mzigo, mnatakiwa muupeleke kama ulivyo. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa.
Okay. Vijana wawili
Haina shaka.
kila kitu kuhusu kazi.
Ndio.
Eli, ongea na wape majukumu yao.
Naam. Jamani, kazi yetu ni ngumu sana, inahitaji umakini wa hali ya juu. Sawa? Hii hapa ni address itawafikisha mara panapotakiwa mzigo ufike. Sawa? Tuwe makini sana. Kevin, taongozana nao.
Haina shaka.
Mnaweza kwenda. Okay. Ndio.
Ah. Wataweza kazi lakini.
Naona wako fiti.
Kwa atishika na mwili ule.
Aha, kwa uzoefu wa kazi nilionao, hao vijana wa kazi hawa watapiga kazi kama kawaida.
Sawa bwana. Mimi nawaamini nyinyi.
Poa, hamna noma.
Ehe, niambieni jamani.
Shwari, mambo yanakuwa.
Uko safi? Sijui nyinyi.
Hapa kama kawaida.
Maana naona leo mko poa. Maana mbona mmeagiza soda tungejua watu leo. Balaa.
Na siku moja moja sio mbaya.
Niambieni lakini vipi jamani? Mnaonaje mbinu tunazotumia katika kazi yetu?
Hii njia unayotumia iko vizuri kwa sababu mtu kushtukia sio rahisi.
Madam, kiukweli wenda nikuondoe wasiwasi. Kwa kazi tunazozifanya na ramani tulionayo hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Kazi zetu tunazozifanya, watu wanaozisafirisha ni vijana wadogo wadogo. Umeshaelewa?
Wenye umri mdogo miaka 23 kurudi chini hapa hakuna atakayeshtukia, hata OCD mwenyewe hawezi kujua kwamba anafanya nini. Unaona?
Yeye maneno yake. Yaani anaongea anajiamini sana, umeona?
Aha.
Vijana 23, ehe, niambie.
Mnaambia jana, ngoja nikuulize swali, ndio. Ule mzigo ulioweza kuondoka hapa na kutembea kwenda South, waliondoka vijana wenye umri gani?
Nakuamini. Taachaje kukuamini kwenye sekta yako?
Yaani ndio maana kwamba mimi najiamini kwa sababu najua kwamba kinachofanyika nini. Chini ya uongozi wa Kevi hapo. Kumwambia leta vijana na wa kweli.
Mimi niko vizuri mimi tena.
Hey.
Kwa vijana hapo wewe ni wewe. Ukisema 10 50 hapo anakuja, kama 70 unachagua mwenyewe.
Yeah.
Umeona eh?
Unaona?
Kwa hiyo mnahisi tufanye nini ili tuongeze? Yaani ili kazi yetu iendelee kuimarika zaidi.
Ili kusudi tuwe na umakini na kazi iende pasipokuwa na tatizo, si ndio? Ina lazimu tujaze vijana wadogo wadogo yani. Unaona?
Ah, tuwalee wenyewe uongo.
Tuwalee wenyewe. Kipate wenye umri wa miaka 23 kurudi chini hapo hivi. Kuna atakayeruka hapo kusema kwamba kuna nini kinatembea hapo. Au tucheze bwana.
Ila siku nyingine mkiwa na mimi msinywe soda kama hivi.
Ah, siku moja moja sio mbaya, mwenyewe unajua lakini
Ila
Kawaida tu.
kwa hiyo mmeamua kunifanyia mapinduzi leo.
Si mapinduzi. Wewe umeshaambiwa kwamba bwana leo siku moja moja sio mbaya, na nishakwambia kwamba tukiwa kazini hakuna kulewa pombe na kazi vitu viwili tofauti.
Mambo yake hayo. Unakumbuka lakini wale wa kwanza walitufanyaje? Sababu niliwapenda kwa sababu walifanya tukio alafu
ukawapagawisha.
ndio maana mimi tena wanaruka.
Yaani hamna kulemba first time.
Hiyo tunagonga cheers. Jamani, eh? Ila siku nyingine soda sitaki.
Siku moja moja.
Brighton na wenzako mnatakiwa muhakikishe huu mzigo unafika Ubungo haraka iwezekanavyo. Na maanisha mpaka saa 7 kamili huu mzigo huo umeshaondoka. Na nyinyi mliobaki mnatakiwa mwelekee Mabibo sasa hivi mkapate mzigo mwingine ili mje nao hapa. Nauli hiyo. Ila Brighton, hakikisha kwamba mpaka saa 7 mzigo huo umeshafika Ubungo. Ikifika saa 7 kamili mzigo huo umeshaondoka. Naomba ufanye haraka.
Wananiitaga upepo uwaga natembea.
Sawa. Wanajua na wajirani kutegemea jua.
Sema nini?
Wewe mjinga. Wewe nini unafanya kwa wakati wenzao wameshaondoka? Wewe ni mpumbavu eh? Tena huna akili. Potea. Yaani wewe ni mjinga wa mwisho kabisa.
Mbona saa hizi? Foleni bosi. Foleni kuanzia saa 8 mpaka saa hizi foleni. Eh? Ndiyo bosi. Hii nini sasa? Eh? Ah, nini? Sio shaoza? Hii si shombo, mnamletea nani shombo sasa? Ndio mlivyo nyewe tabia zenu, wazembe wazembe tu katika kazi. Kwa nini? Poteeni. Toka. Mbavu. Mtoto mwingine ipo ipo tu haijielewi jitabu. Nusra!
Amekosi.
Toa hii shombo peleka huko. Ishaoza sasa tunaifanyia nini sasa? Yaani mtu mwingine, mtoto mwingine hata sijui nielewa vipi yani.
Lakini dada, kuna muda unatakiwa upunguze ukali wa maneno kwa sababu wao wenyewe ni binadamu na wanachoka.
Ukala maneno upi niupunguze upi? Eh? Nikawachekia basi itakuwa hasara Nusra. Haya, niambie hii samaki tunaifanyia nini? Wewe mwenyewe unajua kabisa hii ni kazi. Hii samaki si unajua ni kazi gani? Au unafikiri ni samaki wa kawaida hapa? Nitawachekea mpaka saa ngapi? Apotea na wewe maana una hata cha kuongea. Toka. Ndio, achana nayo. Mtoto mwingine mbona sijui ya wapi, sijui nijielewe. Yaani hata sijui tunaitoaga wapi.
Jana vipi?
Sawa, shikamoo bosi.
Marhaba jambo.
Yeah.
Marhaba jambo. Vipi, mbona sioni kazini? Sasa nini?
Bibi yetu amepata na matatizo kidogo, kwa hiyo ndo tunajaribu kumfanyisha mazoezi.
Ah, huyu ndo bibi yetu.
Ndio.
Ah, bibi shikamoo.
Ah, habari gani baba?
Salama salama.
Za siku za nyumbani.
Nzuri nzuri, pole. Na matatizo gani tena?
Mguu unamsumbua.
Mguu.
Kuna kitu sijui kitu gani alikanyaga, kwa hiyo umeshtuka kidogo.
Ah. Kwa hiyo vipi hali inaendeleaje bibi?
Ah, naona kidogo kidogo nafanya fanya mazoezi, naona kidogo.
Ndio.
Pengine Mungu atanisaidia.
Ah. Sasa nashukuru kwanza kufahamu sana bibi.
Asante.
Sasa nachokwambia kwamba kwa matatizo ulionayo japokuwa unaumwa kidogo, sasa jaribu kujiona kama vile umepona japokuwa mimi sio dokta. Sawa. Nikimaanisha kwamba sasa hivi vitu vidogo vidogo sasa hivi hapa au vitakuwa vinakukosa. Vichumvi chumvi, visukari sukari, vidawa dawa hivi Panadol hivyo au vitakuwa vinakukosa.
Sawa, nashukuru. Asante sana.
Japokuwa mimi ndo bosi wao na hawa. Kwa hiyo hakitosumbua kitu.
Sawa sawa. Haya.
Naomba nikuachia hapa kamzigo kadogo.
Asante mjukuu wangu. Nashukuru. Kwani hao wanafanya kazi gani?
Asante. Kazi unaifanya?
Messenger bibi.
Messenger?
Ndio.
Mbona mimi sijui?
Yaani umessenger bibi. Kwa mfano, wewe unanigea vichumvi nimpelekee rafiki yako yule kibonge bonge yule. Yule naye anigea visukari nikuletee wewe. Hiyo ndo messenger.
Ndio messenger huo?
Ndio.
Umeshaelewa? Haya bibi, mimi naomba nikuache.
Nimeelewa. Haya.
Aisee, msahau kuja kazini kesho.
Sawa sawa.
Safi tu. Vipi tena najua leo tilika na baiskeli.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi niko naulizia hali ya bibi.
Nyumbani kwa jui. Nyumbani kwa jui nakuuliza. Au unataka pita njia kuone kama naona jali watu sana, si ndio? Wewe. Hebu nipishe.
Maumivu makali mjukuu wangu. Mjukuu wangu kweli.
Pole bibi. Pole.
Asante. Hivi wale ndugu zako unaelewa elewa wenzio?
Zake. Wale bibi mimi nawaelewa.
Unawaelewa elewa vipi? Mimi siwaelewi elewi. Naona wananiletea letea tu mapesa nini, hata sielewi wanafanya kazi gani.
Kwa hiyo bibi mpaka leo ni maana hawajakuambia wanafanya kazi gani?
Sijaelewa. Ndio maana nauliza.
Bibi wanafanya kazi ya messenger.
Messenger? Messenger ndo kazi gani hiyo?
Yaani bibi messenger ni hivi. Tuseme wewe umenipa mahindi, ukaniambia nipeleke kule. Kule ninapopeleka akinipa mikate, nikikuletea hivi. Yaani vile ninapochukua napika kule na alikula ananipa huku, ndio maana messenger.
Ndio messenger huo. Mimi nilikuwa hata sijui.
Tena.
Naona tu basi wanafanya kazi nzuri. Naona wananiletea pesa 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 sielewi. Kumbe kazi nafurahi, lakini sasa nilikuwa sijui kazi yao, kumbe wana kazi nzuri.
Oh, furahi unapoletewa pesa.
Kuliko
Wewe mkubwa, nitakuwa sina imani na wewe kabisa.
hasa una imani na kwa lipi? Ah, tatizo nini? Sina kuuliza. Mama kuja mtu umenivimbia kama umetiwa amira vipi?
Haiwezekani kila siku tunaongea neno moja tu. Unanizungusha tu, unanizungusha tu mpaka siku zinazidi kwenda.
Kuhusu nini?
Kwa nini hutaki kunionyesha ndugu zangu?
Tatizo ndio hilo. Nimekufanya umekuja hapa umevimba kama umetiwa amira. Muda ukifika ndugu zako nitakupeleka ukawaone.
Muda ukifika nitakupeleka ukaona ndugu zako. Haya maneno nishayachoka masikioni mwangu. Ni miaka 17 sasa imepita.
Sioni ndugu zangu wala sioni nini. Kiukweli mimi nimechoka. Kila siku unanipiga sound, unanipiga sound. Kiukweli leo sitoki hapa mpaka kieleweke.
Sasa kuanzia leo hutaisikia tena hii kauli ya kusema kwamba kesho kesho kutwa nitakupeleka ukaone hao ndugu zako. Maana mimi pia nimechoka.
Na ndio ninachotaka tutoke twende unipeleke.
Sina raha kisa kuona ndugu zako.
Ndio hivyo twende sasa hivi nipeleke nikawapajue.
Huwezi kuniambia nikupeleke saa hizi wewe. Niache nilale, kesho asubuhi njoo konge asubuhi nitakupeleka. Yaani tuko kwenye raha zetu sasa unitoe kwa sababu ya wewe kuona ndugu zako.
Ndio mama.
Haya nenda basi. Maana naona unataka kunitoa mudi. Mwenyewe umenikuta hapa nina raha zangu, unakuja umenunia kama hivyo shida gani? Ah. Nenda baba.
Miziki sasa ndo inaanza eh? Sikiliza sauti ya Maua Tego kutoka Coast Modern Taarab. Respect.
Odi. Odi.
Shikamoo.
Mama, jambo binti. Eti mama yeye tumemkuta.
Mama yeye?
Mama mwenye nyumba hii.
Ah, yule mama. Mbona kashama muda mrefu sana hapa? Kwa dada yangu huwezi kutusaidia kutufahamisha anapopatikana kwa sasa? Kwa kweli, kwa sasa yani sijui anapoishi hapo hakika hamia.
Umelizika eh? Si umelizika maana ndo nimekuleta hapa. Ndio alipokuwa anakaa mama yule. Si umelizika?
Hauna njia yoyote nyingine ya kutusaidia? Kwa kweli siwezi kusaidia kwa sababu
Asante. Tunakwenda. Ah, nafikiri umelizika, si ndio?
sasa tunafanyaje mama yangu? Maana da.
Kama ulivyosikia, mama ameshahama. Sawa.
Nimesikia.
Cha msingi naona uende kaendelee na kazi. Acha mimi nifanye michakato ya kuwatafuta hao wadogo zako.
Ni kweli tumezunguka, lakini at least naweza kupata muone.
Ah. Ngoja mimi nikajimwagia maji kidogo.
Ah.
Na hii kazi mimi sasa hivi nakuwa na mashaka nayo. Haiwezekani sisi bosi atugee masharti magumu kuhusu kujua humu ndani tunabeba kitu gani. Kina bosi anatugia masharti magumu sana kuhusu hii kazi.
Unajua wewe Sada ni mbisi sana. Umeshaambiwa mizigo ya watu haitakiwi kufungua.
Yaani mimi nachotaka hapa tujue humu ndani tumebeba makitu gani. Kama tumebeba nazi, miogo, tujue. Hata mtu tukikutana naye njiani akituuliza madogo umebeba nini, tupate la kumjibu, baba, blaza tumebeba manazi humu.
Mimi mpango huo wa kufungua mimi sitaki kabisa. Sitaki.
Shika. Shika beba wewe, wakikuuliza uwajibu wewe kama kitu unachokijua kitu gani.
Kwa ili mimi nisibebe hilo begi tufungue, si ndio?
Inabidi tufungue tupate uhakika zaidi.
Hapo afungua.
Umeona sasa?
Isaac, mimi nikwambia.
Uliniambia lini lakini siwezi kuamini. Dada mzuri kama yule anapiga michato.
Ni kuana huko, yani bora tulivyofungua.
Wewe unafikiri tutaenda kumwambia nini? Mdudu wake ndio hivyo kashapotea.
Haki ya Mungu Isaac, mimi hii kazi mimi naacha yani. Bila bibi mimi kazi naacha, haki ya Mungu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanyaje?
Hatuna jinsi hapo. Turudi tu tukamwombe msamaha.
Basi tuondoke. Tusamehe madam. Tunaahidi hatutarudia tena.
Si niliwaambia msifungue mzigo? Nani kawaambia mfungue mzigo? Eh? Kwa nini mnakuwa wakaidi? Si niliwaambia lakini msifungue mzigo na hamtaki kujua kilichopo ndani. Nani kawaambia mkaidi na mfungue? Mnakumbuka mmeniambia bibi yenu anahitaji matibabu kutoka kwangu? Na mnadaiwa kodi ya nyumba. Yaani mna mahitaji kibao mnayotaka. Kwa nini mfungue mzigo? Tena wewe nina wasiwasi sana na wewe tutokee kuwa umefungua mzigo. Kwa sababu wewe yani upopo tu.
Ni kweli madam, mimi ndo nimefungua mzigo.
Hicho ndicho nilichokuwa nasubiri. Na mlichokifanya cha maana ni kufungua na mmefungua mzigo, mmefanya makosa ila mmetoka na mmekuja kuomba samahani. Sasa nawapa nafasi nyingine ya mwisho. Mkirudia tena, ole wenu. Mfanye kama mlichokifanya. Tumeelewana?
Sawa.
Ayapotea.
Asante.
Idrisa, kuwa makini na hao vijana.
Sijali bosi, kwa kuwa ameshaomba samahani basi niwasamehe, haina shida. Kwa hiyo hapa inatakiwa tuwe makini sana.
Na tuna bahati kwa sababu tumetumia ujanja kuweka vile. Je, ingekuwa tumeweka mzigo wetu, tungepata hasara sisi.
Ina maana tungekuwa tumeweka mzigo wa uhalali kwamba unatakiwa wenye fedha nyingi, ilikuwa ni hasara kubwa. Ila nani, bahati nzuri tumeweka ule mzigo bosheni, ndio imekuja kuwa hivyo. Kwa hiyo inatakiwa umakini wa hali ya juu.
Na ndio hivyo, yani sasa hivi sijui ningekuwa na hasara kiasi gani. Kaa nao pia na uongee nao.
Usijali.
Likija kutokea lingine, nahisi nitakupost.
Sasa hiyo ndio tunaona rahisi tunakoga hapo. Ah, basi tuwatumie kufanya.
Isaac. Isaac unajua utalibwaga.
Isaac! Isaac!
Niambie.
Fresh tu vipi?
Poa.
Mimi nilikuwa naelekea kwa auntie, ila soma tukaongozana.
Unajua sisi tunaenda wapi?
Hamna, ila nahisi ni messenger, si ndio?
Good.
Haya basi poa tena.
Poa. Samahani, sijui unaweza kunisaidia kidogo, nataka nikunje suruali.
Ah, hiyo. Ni mbona mtembei? Fanyeni haraka jua.
Ah, poa.
No.
Ehe, oya pasi. Kama vipi? Dagi.
Ehe, alijitamba sana na
Hivyo baridi, weka mabegi hapa.
Kwa hiyo ndo hapa.
Sasa leo ndo utajua kama kuna muogo mchungu na muogo mtamu.
Madam, unaona vijana wako?
Hawa acha wacheze. Hivi mimi ndo napenda wafanye. Si unajua tunawatumia tu kama maboya.
Ngoja nikawafuate.
Hapana, achana nao, hem twende, wache wa relax.
Twende zao.
Oya nyie mmesahau mabegi. Njoo chukua mwenyewe.
Kesho kutwa. Hivyo ningeomba mizigo yote niipate kwa wakati ili wasije wakanishtukia wa jamaa, okay?
Mr. Jacob, ondoa shaka kabisa. Ni jambo la dakika chache tu kwa vijana wetu.
Sawa sawa.
Usijali.
Nashukuru. Nashukuru sana kusikia hivyo. Na pia kingine, bosi amesema baada ya mizigo kuwa tayari kufika atatarajia kuja kuona wanawe. Kwa hiyo naomba tumfurahishe kwa hilo jamani, ama mnasemaje?
Mr. Jacobo, yaani niseme kwamba nikuondoe wasiwasi. Kwa sababu swala la kusema kwamba eti bosi kuja amefurahi, wewe mwambie aje amefurahi, kwa sababu hakuna kilichoharibika kwenye plani zetu, mambo yote yanaenda yako safi kabisa kama jinsi yalivyopangwa. Yaani swala zima la kazi, hapo hamna kilichoharibika bosi.
Nashukuru sana kusikia maneno ya matumaini kama hayo. Unajua tukifanya kazi nzuri ndipo kunapokuwa na mafanikio, ama nini?
Umeona eh?
Wewe uko
Yaani kazi zetu zinahitaji mambo kama hivyo.
lazima.
Yaani mambo yanatakiwa yaende kwa wakati, na ndio maana napenda kufanya kazi na Mr. Jacob.
Asante sana.
Kiukweli tutafika mbali. Au unasemaje?
Unajua tena. Bila kazi hakuna.
Naona unasopuka sopuka.
Mwendo wa kusapuka mwanzo mwisho.
Watu wanaenda kufagia fagia.
Yaani Nasma, leo nina furaha.
We.
Yaani kwanza umenifurahisha sana kwa kunifanyia kazi yangu kama nilivyokuwa nataka. Yaani kuanzia sasa uko huru.
Aha. Kwanza sasa.
Uko huru na nitakuruhusu uende kijijini ukamuone bibi yako.
Yaani raha niliokuwa nayo huwezi kuamini. Katika siku zilizonifurahisha.
Nilijua tu. Ila sitakuruhusu sasa hivi mpaka nihakikishe kwamba mzigo umeenda airport na Mr. Jacob amepokea. Yaani ukishafanya hivyo tu basi. Upo mama?
Nimekuelewa. Na nimekuelewa kuliko unavyodhani.
Umeona eh?
Hiyo kazi naenda kuifanya sasa hivi.
Nilijua tu kama nilikwambia hivyo lazima utafurahi.
Naanzaje kuacha kufurahi? Dakika hii.
Kama ninavyokuambia, yaani ukishafanya hivyo haina shida. Yaani uhakikisha kwamba mzigo umetoka hapa na Mr. Jacob amepokea. Basi hauna shida mwanangu, utakwenda ukamwone bibi yako kama nilivyokuambia.
Naanzaje kuchelewa? Ndio ninapotoka hapa na ndio naenda.
Haya sasa hivyo tu.
Haya bwana.
Haina shida. Haya.
Habari zenu?
Salama vipi?
Anko Tonyo.
Mimi
Usi Anko Tonyo.
aswa wala hujakosea. Tonyo mtunyole kesho kutwa mimi mlokole. Ila bado sijakupata pata. Nani mwenzangu?
Nasma.
Nasma?
Ndio Nasma wa dunia.
Ama we. Mwarabu. Mzungu. Ama kweli mjini hakuongopi. Mtoto umekuwa mweupe. Mtoto mwashamsham. Ah. Hebu kwanza. Wewe tulie bwana kuja. Ndio bwana. Ehe. Hebu leta kwa ah. Niambie.
Ubadiliki.
Nibadilike wapi? Ukiangalia umri, ukienda kikadi changu miaka 120, 130 hapa hapa.
Hey.
Ehe, vipi kwanza bibi yako anaendeleaje bwana?
Ah, nkuacha masiala.
Masiala?
Wewe tu utani wako. Yaani mimi nimetoka nitokapo mguu huo na uona naenda kwa bibi.
Nasma. Kuwa serious basi.
Serious gani tena?
Mbona bibi yako ameondoka muda mrefu tu hapa?
Hayupo.
Haipo, yani uliponyanyua mguu wako wewe wiki hii, wiki inayofuata yeye naye hajachelewa, kaja hapa kachukua cha kuchukua, kaondoka huko kwa mjini. Sasa wewe unavyoniambia kwamba hamjaonana ina maana muishi pamoja, sio?
Sasa mimi nampataje tena?
Nasma. Hadi hapa tayari umeshanivunja nguvu.
Anko nisaidie, nitampata wapi bibi yangu mimi na shida naye?
Mimi cha kukusaidia hapa, hebu ngoja. Kwa sababu nahisi huu ndio utakuwa msaada wa mwisho, kwa sababu kwa hayo ambao unaniambia na mama umeshanikatisha na mimi tamaa kwamba ya kutokujua kwamba hamuishi pamoja. Sasa hapa alipotaka kuondoka kuna namba hapa aliitumia.
Nisaidie tu.
Ngoja kwanza, Sinza Bichinyau, Bichinyau Vingunguti, Vingunguti Sala.
Ile nko na masala yako hata uwazi.
Sa iya.
Sasa bichi nyao tena ya nini?
Sasa si ndo mimi kwa wateja wangu nawapelekaga nikivuna vibungo huko huko. Simu ya mapela huko huko.
Eh, ndio hiyo umesemaje?
Hiyo hiyo, yani ukitoka hapo nani, ukitoka Bichinyau Sala hiyo inafuata.
Ah. Inapatikana kwa hiyo.
Na mimi huwa nikitaka kufanya mawasiliano maana natumia namba hiyo hiyo. Yako ndio hapa natumia ndio hapa na mixa mchunga si kama utakula tena.
Jamani kwa nini?
Wewe tena umeshalisi kwa katika kitalio changu kikalio cha nyota umekaa.
Hebu kazini kwenu kule mko watu wengi?
Sio sana.
Sio watu wengi sana. Wewe mbona unaniambia mko wengi?
Naona bibi hatukwenda sana.
Ina maana wameniongopea. Si unaniambia mko wengi?
Sio sana tukwenda.
Na ule mzigo ule umepeleka kwa bibi? Mwende.
Nimempelekea.
Na yale matunda.
Bibi mbona unauliza maswali mengi wakati wa kula? Mtazidiwa na chakula.
Ah, basi mjukuu wangu samahani. Tuendelee kula.
Oya. Tuondokeni. Bibi, baadaye.
Tunakwenda baadaye.
Baadaye tunakuja. Nenda twende. Sana.
Tunaenda wapi sasa? Ndio message au vipi jamani?
Ndio hivyo bibi yangu. Yaani sasa hivi nimeamua kwa sababu kuja kuishi na wewe bibi yangu hapa.
Nashukuru sana mjukuu wangu kwa sababu tutakukaa wote tutasaidiana maisha, hali ya maisha ndio hivyo. Nimeshukuru kweli. Maana tukiwa wote naona kama namuona mama yenu naye pamoja.
Yaani. Na hao vijana wapo kweli maana siku nyingi sidhani kama hata watanikumbuka.
Hawawezi kukumbuka wa baba wamekuwa baba kubwa refu wa mabonge.
Eh bwana. Sadani! Soko nje.
Hata walikoenda si kazini, sijui wana kazi yao wanaoifanya huko. Sijui kazi gani wanaoifanya. Mimi hata sielewi.
Kazi gani tena?
Jina lake gumu hiyo kazi, jina lake gumu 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 kweli. Sasa unajua tena na sisi wengine ndio hatukusoma hata darasa. Basi na kwangu zito kweli. Sijui umesi.
Samahani bibi, samahani.
Kuna nini tena?
Halo? Halo? Ehe. Nini?
Bibi. Vipi tena mjukuu wangu?
Kesho bibi.
Sasa vipi mjukuu wangu?
Kesho.
Eh?
Kazi nayo unafanya kama kazi ya wale ndugu zako messenger, eh? Oh, jamani, hata raha kuongea na mtu hakuna. Ah, nimefurahi leo kuongea na mjukuu wangu, naye katoka kama walivyotoka wale ndugu zake.
Nilisema? Si nilisema mimi? Kazi tunayofanya tunaijua. Mara o baada ya miaka mitatu tutakuwa hivi. Mara o kazi nzuri kwetu huku sikuana.
Mimi mwenyewe nilishangaa. Kazi tumefanya siku mbili tu, lakini ile hela zinazokuja kazi tumefanya miaka na miaka.
Okay, jamani. Hatuna haja ya kulaumiana. Tujadiliane nini tufanye kuhusu hili zahama. Tutalipeleka wapi na mizigo tuifanyeni? Sio tunalaumiana, tunalaumiana mpaka lini sasa?
Sawa, ndo inabidi tuumize vichwa sasa.
Jamani, mimi niko na shauri kitu. Kabla tujaenda polisi wala tujaenda sehemu yote ile, kwanza tuhifadhi wenyewe, na pili tujadili jinsi ya kuikwepa hii kesi. Hii kesi ni kubwa jamani.
Sawa. Sio wazo baya. Inabidi tufanye.
Sawa.
Vipi, mbona nasikia mlio wa risasi?
Tumeamua kumpoteza yule mzee.
Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Haina cha kuaje? Yaani pale tumeamua kuondoa kidhibiti ndani. Utakaa na kidhibiti ndani wewe?
Hamjasikika wala hamjaonekana.
Utasikikaje? Yaani pale hakuna cha kusika wala kuonekana. Yaani pale tumeshaondoa kile kidhibiti, hamna shida.
Okay, poa, tuanze tu. Yangu.
Ai, hamna shida kwa hiyo twende.
Bibi. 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 Bibi amka. Bibi. Bibi. Bibi usi. Bibi. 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 Bibi unakupata bibi. Bibi. Bibi kimutu.
Nini? Mmefanya nini?
Madam, si kwamba tumeondoa ushahidi hapa.
Mnaondosha hadi kwa huyu mtu? Kirahisi rahisi tu. Eh? Kirahisi rahisi tu mnatoa ushahidi. Potea! Tokeni mbele yangu. Tokeni pumbavu wakubwa.
Madam, unatugeuka.
Kabla sijasambaratisha ubongo wa mtu, toka, potea! Tokeni kabla mashetani yako. Toka! Bibi. Bibi. Bibi yangu amka basi nikuone hata mara ya mwisho. Bibi. Bibi.
Toka bwana, wewe ndio unasababisha yote bibi yako. Usimguse, usimguse.
Bibi.
Sadam, msigombane, huyu dada yako Asma.
No. Huh?
Huyu ni dada yako mwanduku wangu Asma. Nilikuwa nakwambieni yule dada yenu, nilikuwa nakwambia geni ndio huyo.
Dada yenu huyo jina lake Asma.
Bibi unaongea nini bibi?
Ndio ninavyokuambia mjukuu wangu. Wote nyie ndugu, mama moja baba moja. Nakuomba mwanangu, mama, walee wadogo zako, hao ndo ndugu zako.
Bibi.
Bibi unasemaje?
Japo mlikuwa hamjaonana, lakini ndugu zako hao, wewe ndo mkubwa.
Bibi. Unataka kuniambia hawa ndo wadogo zangu?
Ndio hao wadogo zako, ndio hao wadogo zako.
Ha.
Bibi.
Nasikia baba yenu yuko South Africa. Mtafuteni baba yenu, wasaidie wadogo zako mwanangu.
Bibi.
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 Bibi. Bibi. Bibi. Bibi. Bibi. Bibi. Bibi. Bibi, amka basi bibi. Amka bibi.
Mzigo uko wapi?
Adamu ametugeuka kwa sababu tumekuta ana kundi la watu wengi sana, tumeshindwa kujitetea.
Hebu sikilizeni niongee kitu kimoja. Unasikia? Mimi sihitaji tena maneno, ninachohitaji hapa ni mzigo. Kwa sababu kama maneno nishaongea sana, lakini hakuna vitendo, inakuwaje?
Sikilizeni nyinyi wapuuzi. Kama ni njama mmepanga wote, mimi hainihusu. Ninachohitaji hapa mimi ni mzigo. Sawa? Na huyu mpuuzi anajifanya kama yeye ndio bingwa, mimi nitamuonyesha. Lakini mimi ninachotaka mzigo hapa, ninachohitaji mimi ni mzigo. Msilete kabisa mambo yenu, mimi sielewi. Simchanganye kabisa hapa mimi. Halo? Eh. Aha. Eh. Ah, sawa.
Kimetokea nini?
Kaka kesho anawasili hapa. Muda wowote yuko hapa kesho.
Sasa naombeni mnisikilize kitu kimoja. Fanyeni mchakato fasta, mzigo upatikane kabla bosi hajafika. Tumeelewana vizuri? Tunaelewana vizuri jamani? Fanyeni hivyo basi. Poteni basi. Mzingue mimi.
Simtanie kabisa mimi. Sitaji masiara.
Huyu anaitwa
Lakini
amaliza mtano. Huyu asema kwa baba ndio huyu.
kwa jamani, tusikilizane. Patrick, kuna taarifa ambazo nimezipata lakini sidhani kama zina ukweli ndani yake. Hivi mna habari kwamba au umeshawahi kusikia kwamba kina Sadani wamekimbia na mzigo?
Hey, nimesikia lakini sikujua ameishia wapi.
Jamaa wana roho ngumu sana, wamekimbia na mzigo. Hey! Makubwa. Lakini kuna joto hivi. Hapo ni mimi. Ukweli ni kwamba hizi habari mimi long time nilizipataga kwamba washikaji lazima mimi nilijua na niliwaambiaga, lakini kwanza nilinyamaza kusudi nisije nikaonekana mbea. Lakini kweli ni kwamba ule mzigo umekamatwa. Isitoshe basi umekamatwa ukiwa ni wa madawa ya kulevya.
Hey, shut up. Vipi mtoto wa kiume, mbona unakuwa na maneno ya kimbea kama mtoto wa kike, inakuwaje? Ehe. Wewe ulikuwa unapelekaga nini?
Samaki.
Na wewe?
Viatu.
Wewe? Na hii biashara ya madawa mmeisikia wapi? Sasa nataka niambie kitu kimoja. Kama hii kazi imewashindwa ni heri tu mseme. Naona mmechoka hii kazi, si ndio? Haya, wangapi wanahitaji kazi? Haraka! Kama kuna mmoja wenu au kati yenu nyote mnahitaji kufanya hii kazi, naomba mfuate vigezo na masharti. Tunaelewana vizuri? Na kama mtashindwa, basi mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile ambacho ninachokiweza. Na hakuna hata mmoja wenu ambaye anaweza kanipinga mimi. Alafu mimi nazungumza na unachezea game. Unaguna nini wewe? Hebu njoo haraka. Haraka njoo. Njoo hapa. Alafu wewe unakuwa kimbelembele sana, mimi naweza kuja nikafanya chochote ambacho ninachoweza. Unasikia? Toka haraka.
Na nauli.
Unasemaje?
Haya, ondokeni haraka sasa kuona. Haraka toka! Kama siku zote mtafanya mambo yenu bila kutumia akili mtakufa maskini na pumbavu. Toka haraka nisome. Toka!
Ya, Mr. Jacob, karibu sana.
Oh, thank you boss.
Karibu. Labda niseme tu kwamba nakushukuru sana. Nakushukuru kwa moyo wako wa dhati wa kuamua kunilindia na kufanya biashara zangu bila kuwa na matatizo yote. Najua ulikuwa karibu sana dadangu mpendwa hapa, sio? Lakini bado nikushukuru kwa kweli. Asante sana.
Okay bosi, labda hata mimi pia nasema shukrani sana kwa ushirikiano wako ambao unaonyesha kwangu, na umenifanyia vitu vingi sana katika maisha yangu, ni vitu ambavyo hata familia yangu ilishindwa pia kunifanyia. Kwa hiyo nashukuru pia.
Oh, that's nice, that's nice. Niambie dadangu.
Safi kabisa.
Mambo yanakwendaje? Naona mambo sio mabaya kabisa dadangu.
Eh, nashukuru hata mimi pia.
Nafurahi kuona hivyo ya. Hebu nipe habari za watoto wangu.
Watoto wanaendelea vizuri. Hata hivyo wamesafiri kidogo kishule.
Okay.
Eh, wote wameenda.
Wote? But I do remember kwamba uliniambia kwamba yule mmoja amemaliza shule, eh?
Ndiyo, lakini wote wamesafiri.
Ukwenda huko.
Eh, wote.
That's good. Nafurahi kusikia hivyo.
Haya.
Damu nzito tunasema.
Kweli kabisa.
Eh? Okay. Sasa message yako mimi nikuombe kitu kimoja.
Ndio bosi.
Nataka unajua jinsi gani nawapenda watoto wangu.
Ni kweli nafahamu.
Na aim ya kuja safari ni kuona nao, kujua wanaishije, kujua na matatizo, vitu kama hivyo, sio? Sasa nikuombe tu kwamba baada ya kuona watoto wangu, mimi nitasafiri mwenyewe na ule mzigo ili wewe uweze kupumzika kidogo. Sawa kaka?
Asante sana. Nashukuru bosi. Sina kipingamizi.
Okay.
Madam, tumejaribu kufika eneo lile, hakuna mtu ambaye aliyoko pale. Kwa hiyo yaani kinaonyesha kwa lolote ile pale hakuna mzigo unavyopatikana. Kwa dalili zinazoonyesha pale zote ni kweli kabisa kwamba upotevu wa mzigo uko wazi.
Eh?
What? Mnazungumzia mzigo? Mzigo gani? Isije kawa mzigo wangu mimi kwamba umepotea. Jacob, what are they talking about? Huu wa kwangu mimi?
Ndio bosi, lakini naomba unisamehe, samahani sana bosi. Samahani bosi.
Dada, nafikiri wewe ndo mwenye uzoefu. Inabidi utuelekeze nini tufanye juu ya hili zao.
Mimi naona mzigo tusipeleke polisi, tuendelee kukaa nao ili tukitafakari nini cha kufanya. Hatuwezi kuchukua na kupeleka polisi moja kwa moja.
Na kingine mimi nachoona tusitawanyike tawanyike wote kwa usalama wetu zaidi. Au vipi?
Ni kweli dada uko sahihi na Mandela pia uko sahihi, sababu hatuwezi tukaenda na mzigo tu polisi kirahisi rahisi kama hivyo. Na kwa Mandela pia hatuwezi tukatawanyika ovyo wakati sisi wote tunataka.
Jamani, mimi naona tuwe serious katika hili. Tusije tukapoteza kama mmoja tumepotea. Na tusitawanyike, maanake atakapokamata mmoja tu basi sisi wote tutakuwa tumeisha.
Sawa, nadhani tumekubaliana.
Mimi nahisi tumemaliza ile kwa leo.
Leo kaongea pointi sana. Mwenyewe nimefurahi kidogo.
Kwa kazi yako majungu hivyo.
Ah, hamna kawaida.
Oya, washikaji. Oya wewe, bado tusikizane basi wana. Unajua ni tangu tumefika hapa ni masaa 4 sasa yamepita, sawa?
Hamna dalili ya bosi kuja wala maagizo hakuna. Au tayari tumeshaingizwa mjini jamani.
Hamna ngosha. Si unafahamu wazi kama leo ni Jumapili na watu kama mabosi waga wanachelewa sana kuamka. Jaribu kuwa mvumilivu kaka.
Lakini Ngosha, inabidi utambue kilichotuleta hapa. Na wewe sio swala kuuliza kwa mabosi atafika muda gani hapa. Unazingua bwana.
Inawezekana lakini.
Naweza kitu gani? Tumefika hapa tangu saa 12 mpaka sasa hivi saa 4, sijajua yote mpaka sasa hivi. Sasa wanasumbua kuna mbele ya tena kuuma sio? Tumefika hapa saa 12 asubuhi na sasa hivi ni saa 4 ya mchana, saa 4 nini, saa 4 asubuhi. Na leo kuja bosi na mchana makao karibu simuogopa nini mbuzi.
Fanya vipi hapo vipi? Kipi kilicholeta?
Tumekuja kazini bosi.
Ina maana nyinyi mtambui kwamba bosi wenu amekimbia na mizigo?
Tunatambua
Sasa kama mnatambua nini ambacho mmekuja kufuata hapa?
Tumekuja kazini bosi.
Kazi gani tena?
ya kila siku.
Ya kila siku eh? Sasa mimi nikwambieni kitu kimoja. Endapo kama mnatambua bosi wenu amekimbia na mizigo, sidhani kama mnaweza mkalipwa pesa. Au mnataka mlipe kokoto?
Toka na toka, toka. Sitaki nione, toka.
Ni sisi jamani.
Muwe mnatuita hata majina.
Mandela tafuta dirisha wanaambiwa.
Basi tunaogopa.
No.
Nyinyi mnajua hali yenyewe ilivyo sasa hivi hapo.
Sasa jamani, kama tulivyokubaliana, tumeonana na mkuu wa kituo, tumeongea naye, ila akatuambia tuandae mpango wa kuwakamatisha na hii mizigo. Hivyo basi tutaendelea kuwasiliana.
Sawa. Ila mimi nina wasiwasi. Vipi kuhusu usalama wetu?
Amesema tukienda safari nyingine tuandae ushahidi wa kutosha, ndipo hapo tutakapohakikisha tunapata usalama zaidi.
Huyu mtu mnamwamini, lakini maana tusije tukaingia chaka ujue, kwa sababu sisi wenyewe sasa hivi ni wanted, tunatafutwa kila sehemu. Oh, tusije tukazua la kuzua.
Hamna. Huyu mtu ni mjomba wangu mimi hapa.
Aha. Hapo sawa.
Kama ni poa.
Maana kuna changamoto.
Eh.
Yeah.
Basi kwani na amani, sijali kwa hilo.
Basi sawa.
Poa.
Kaja.
Vipi? Mbona una wasiwasi?
Nisikize mimi basi, mbona kwa hivyo?
Oh, okay, nakusikiliza.
Nasikia ule bosi na ule mzigo amerudi, kwa hiyo tahadhari yangu mimi nako kama tuendelee ukiendelea na ujinga wenzako nao shangaa tuna macho wala miguu.
Sasa wewe unashauri nini hapa?
Mimi nachoshauri vipi? Tubadilishe kwa turudi kwenye kambi ya zamani bwana. Au umesahau kile kipigo cha mbwa mwizi?
Nakumbuka.
Nakumbuka eh? Basi wewe endelea nao.
Ila unajua nini? Labda nikwambie ukweli ndugu yangu kwamba mimi ile kazi nilikuwa nikiifanya tu basi, lakini sikuipenda hata kidogo.
Unasemaje?
Ile kazi mimi sikuipenda hata kidogo, na kuanzia sasa hivi hivi tunavyozungumza mimi na wale jamaa basi, yani finish. Kama ni mkataba umeshaisha. Wewe kama unaamua kurudi kule, wewe rudi, lakini mimi nipo kwa ajili ya kulitetea taifa langu tu basi.
Babu, unaenda wapi wewe? Eh? Kwani unaongea unaona halina akili?
Halina akili kwa sababu ningekuwa na akili mimi ningekusikiliza. Mimi naenda ndani, niko ndani.
Wewe unazungumza halina akili au?
Okay. Wewe una miguu yako na mimi na miguu yangu. Mimi naenda ndani. Hamna mjadala.
Sasa Jacob, hivi mmeshinda kabisa kuwapata wasimbilizi hawa ndorobo wakubwa. Mmeshinda mpaka leo mmeshinda kuwapata kabisa. Kwa maana yake ni kwamba mzigo umepotea na pesa imepotea, si ndio? A lot of money, millions and millions zimepotea hivi. Si ndio?
Hapana bosi, ila tumejaribu kubandika posters maeneo mengi tofauti tofauti, na hii nadhani itatupa wepesi wa kuwapata hawa watu.
Hiyo mbinu masani mbinu ya kupuuza. Hivyo watu wameshachukua pesa zao, wamekaa kwenye hoteli zao, wanaingia kwenye nyumba zao kubwa, watatoka. Watatoka. Kwa hiyo mmebandika makaratasi kwa miti ya umeme, kwenye ukuta, mnateseka, mnahangaika bure. Hamwezi kuwapata watu katika hali kama hiyo. Mtafanyaje? Ah! Hili sio chanzo.
Kila sasa hivi. Mnaona mnarudi na karatasi kwenye miti ya umeme. Ndio mwapata wapi? Ndio mpate pesa ndio.
Sasa ndugu zangu, kama tulivyokubaliana, inabidi sisi twende kituo cha polisi.
Sawa? Haina shida. Ile inabidi tuwapate nyuma nyuma polisi.
Mimi nafikiri ni bora waende peke yao kwa usiri zaidi.
Kweli Mandela uko sahihi. Kwa sababu kama tukienda wote hivi inakuwa rahisi sana kupata. Lakini wakienda wawili na jinsi walivyovaa wafahamu na kwa kazi.
Hilo ni wazo zangu, nasemaje?
Sawa, sisi acha twende.
Basi safari njema.
Dada, wewe ni makini
Wala usijali. Maybe tena. Usijali.
Sawa.
Tena.
Dada, mlinde dada.
Wala usijali. Vero yuko na
Turuke nao.
Wewe pamoja.
Ndio ni pamoja.
Yaani mmekwenda kumwamini binti na kumwachia mzigo wa milioni ya pesa kirahisi hivi kwa muda mchache tu. Hivi inakuwaje kitu kama hichi jamani? Eh? Hamkuwa na uchungu na mzigo ule? Hamkuwa na uchungu na milioni ya pesa ambayo tumetumia katika mzigo ule?
Mimi niseme kitu kimoja tu boss. Kwanza naomba unisamehe kwa kosa la uzembe ambalo nimelifanya. Lakini kuhusu huyu mtu mimi nahakikisha nitampata tu.
Ah. Haya maneno tu bwana. Maneno tofauti na vitendo kaka. Mtampata hivi, mtampata hivi. Mnadhani kiasi mna kutoka mjini kutoka yuko hapo? Sasa mnajua kama mshavuka nje ya nchi, yuko kwenye yuko Burundi, Rwanda, Kongo, mtajua hivi. Eh?
Mimi hata kama amevuka mipaka, lakini nahakikisha nitampataje kwa sababu hawezi akanifirishia maisha yangu. Mimi ndio maisha yangu.
Sasa ni binadamu. At least unaweza ukanipoza haya machungu ambayo niko nayo. Najua lazima utakuwa umenifuata. Sasa niende nikaangalie mtoto wangu anawapenda kuliko chochote kingine. Kuliko hapo ananifuga kitu hapo shubabini.
Hapana kakaangu. Pale walipokuwa wanakaa zamani wamehama. Lakini hata hivyo kuna mtu nimemwagizia, hakikisha anapafahamu anapokaa sasa, ili na wenyewe wajiandae kupokea.
Umesema wahenga mwaka njaa njaa tu. Akasema upande mahindi na inachukua bangi ndio hivyo. Akasema uchumi ukauza umekamatwa. Sasa dadangu wanasema wahenga damu nzito, wewe ndio dadangu, wale watoto wako kama mtoto wangu ndio mtoto wako wewe. Sasa huyo mtu mwingine anamwachia anaweza kwenda kutafuta watoto kuacha bidii yako wewe. Eh?
Samahani kakaangu.
Eh. Ama kweli nganga sasa nimepatikana. Wallahi nasema.
Karibu sana shoga yangu.
Asante hali.
Nzuri shoga yangu, karibu.
Asante sasa.
Nzuri, si tuende ndani shoga yangu au hapa?
Sijui wewe, lakini 300 panatosha.
Ah, basi hapa kwa sababu naona una sweti.
Nimechoka kweli bwana.
Haya, karibu shoga yangu. Za nyumbani.
Asante shoga. Salama. Wazima vyangu.
Haya shoga yangu, nipe mpya.
Sina mpya yoyote zaidi ulioniagiza. Nimetoka kuhangaika huko. Mpaka nikasema acha niende kwa shoga yangu. Maanake aliniagiza shughuli ya wale watoto.
Ndiyo.
Wale watoto bibi, nimezurura mie, nimezurura kuhangaika huko na huko mpaka nikafika kwa mzee fulani. Yule mzee ndo akajaribu kuniambia, jamani, mimi nilikuwa na kapicha ka wale watoto walipokuwa wadogo, lakini nilipoteza. Ngoja nikupeleke kwa mzee mwingine ambaye alikuwa na zile picha za wale watoto.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kweli akanipeleka. Kwa bahati nzuri kufika pale nikapata picha za wale watoto.
Na picha zenyewe ndugu yangu ndio hizo za watoto wale wa kiume hizi hapa.
Shoga yangu, mbona umeniangusha mwenzio?
Hapana, sija kuangusha.
Yaani mwenzio nilitegemea utaniletea jibu angalau hata unapajua wanapokaa.
Yaani mimi nasema hivi, ushukuru kwanza. Maki kupata picha za hawa watoto hawa wa kiume, wewe shukuru Mungu.
Ah, asante shoga yangu, hata hivyo umejitahidi mwaya.
Ah, nimejitahidi, nimezurura ovyo eh. Kweli, maki hata kupata hiyo picha mpata
Watoto wa kakangu ndio hawa kweli?
ndio hao. Mwenyewe nimeshindwa kuwafahamu hao.
Jamani, walivyokuwa wakubwa hivi ndani ya miaka 3, kwa hata kama ningeona njiani ningewajua hawa.
Ah, so rahisi. Mwenyewe sikuwajua. Sababu mimi mwenyewe nilivyowaona nikashtuka, nikasema jamani, mbona watoto niliona wakati vingali vidogo.
Nashukuru shoga yangu, najua mradi nimeona hawa na dada yao lazima nitajua.
Ah, utampata.
Yaani dada yao lazima nitajua.
Utampata, wala usiwe na wasiwasi, utampata.
Yaani huu ni mwanzo mzuri sana.
Huo mwanzo mzuri kwa kweli.
Kama unavyojua shoga yangu, kakangu jinsi anavyopenda watoto wake. Na yeye ndo alinipa mimi dhamana ya kukaa na watoto wake. Hapa nipo mwanzo nimechanganyikiwa, sina hata la.
Kwenda kuonea huruma. Na mimi yote nilikuwa nafikiria huyu kaka yao toka alipoondoka hivi na hana habari za watoto wake, dada yake itakuwa ni hatari.
Nashukuru sana shoga yangu, hata hivyo umejitahidi, yani umejitahidi sana.
Nashukuru mimi sio mkaaji unajua.
Hapana shoga yangu, twende hata kwenye soda shoga yangu.
Hapana, hapana dada, mihangaiko mjini hapa hapana.
Bwana, hata soda tu.
Hapana, mimi nafanya safari.
Ah, shoga yangu nashukuru jamani.
Hello? Yes, it. What? Mmempata? Okay. Sasa niambie mko wapi niweze kuja sasa hivi. Hii jambo sio la kuchesha hata kidogo. Yeah. Yeah, napajua. Okay, vuteni subiri nakuja. Sasa hivi please, please nakuja sasa hivi, sawa? Eh?
Sasa hizi kaka.
Nzuri dada.
Ndio ulotuma.
Sasa dada, sasa hivi na haraka sana. Hebu kaa nao basi.
Subiri basi kwanza.
No. Na haraka. Hebu kaa nao alafu nakuja kuchukua baadaye. Sawa? Sio nafasi ya.
Sasa jamani, hili ndio dhahama. Inabidi tutawapelekee mzigo wao ili mradi tuwapate ndugu zetu. Au nyinyi mnasemaje?
Mimi nadhani ni bora tukaripoti polisi kwanza. Au mnaonaje?
We, hilo swala la polisi futa kabisa. Kwa sababu nimepigiwa simu, nimeambiwa kwamba iwe siri kati yao na yetu. Sasa unafikiri hiyo polisi inakuwa?
Ni kweli Isaac, mimi nipo pamoja na wewe. Kwa sababu tunaweza tukawapelekea mchongo polisi, by the way na wao wakaja wakatuchonga. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuwapelekea mchongo kama vipi sisi tuondokeni wenyewe.
Wao tuenze tu ni fast.
Sawa?
Nusra. Sasa mimi natoka. Maana nimepigiwa simu nahitajika sehemu ya tukio. Na hata hivyo Nasra amekamatwa. Yupo huko. Kwa acha mimi niende. Ila naomba uweke mazingira safi. Maana nitakaporudi nitarudi na wageni. Unielewa? Weka mazingira vizuri, sawa?
Sawa.
Haya. Tutaona baadaye.
Alo mkuu. Mimi hapa naongea. Sasa wameshatoka tayari kwa sababu ndo walikuwa katika maandalizi. Naona mama amepigiwa simu ndo ameenda eneo la tukio. Hakikisha mnamfuatilia nyuma nyuma, yaani msimuache kabisa. Hakikisha kwamba mnamfuata mpaka mnajua kabisa nini ambacho kinaendelea. Mama hapa ametoka mama peke yake, ila sijajua kama nje kuna wenzia au kuna nani. Amevaa dira lenye rangi rangi, mchanganyiko wa rangi. Sawa. Sawa.
Watu mnaona watu hivi mnatakiwa tu ana mzigo wenu, ana pesa zenu, milioni ya pesa mnabeba. No, hivi nilikuwa nataka. Hivi natafuta mtu matangazo kwenye nani miti ya umeme. Hii ndio kazi nilikuwa nataka. This is good job.
Bosi, mzigo wako.
Okay. Na hakika uko sawa sawa?
Uko sawa.
Haujafungua kitu. Napenda sana. Kwa sababu kuna mtu anamuona kwa nje lakini akishiri kwa tight hivi, sio kama marehemu asijali kitu hicho. Lakini la muhimu mzigo ndio upata na adhabu amepata. Sawa? Yeah, make sure hatoki mtu hapo. Kama kukata msika ameshakufa au bado.
Kaka. Mimi nakuja huku kuwaona hao torobo.
Lakini kwa msimu kule sasa huku kimekwenda nini?
Mimi nilikuwa nakuja kuwaona hao Simbilisi. Lakini sasa kwa sababu nimekutana na wewe ni vizuri chukua hizo picha. Kwa sababu mimi nilijua kwamba huko kwa sababu nilivyokuwa nimekuambia kule ukaniambia utakuja.
Umejuaje kama niko huku?
Na mimi ndo nakuja kwa sababu nilikuwa nina shida ya huko nimekutana naye bado ni kwetu hivi.
Kwa Simbilisi ndio walikuwa mfumo ndio wale, sio?
Ndio hao hao uliwaona.
Ah, nenda kaangalia ndani shughuli yao. Mnacheza wanajidai kunengeneka tu hapo. Picha picha, picha ndio shuka.
Mama mkubwa.
Hivi mama mkubwa nani? Hivi kumbe ulikuwa bado hujaambiwa, hujagundua ukweli eh?
Kweli gani tena mama mkubwa?
Sasa ngoja nikwambie ukweli.
Huyu mgeni ndo nilokuambia.
Karibu.
Za hapa bi mkubwa.
Salama tu mzima.
Mzima, shikamoo.
Baba za nyumbani huko.
Nzuri. Mama, mimi nimekuja na shida.
Kama hivi.
Kwa jina naitwa Pili kwanza. Maana vizuri kufahamiana. Shida yangu kubwa nilikuwa namhitaji binti huyu mjukuu wako niende naye mjini akawe mlinzi nyumbani kwangu.
Kazi ya ulinzi?
Sina maana ya jinsi ulivyoelewa mama yangu. Sio mlinzi wa kulinda labda usiku, namtaka binti wa kulinda pale nyumbani kwangu, yaani binti kama wakazi au ananifanyia shughuli zangu, kuosha vyombo, kupika, kufua, yaani ni kazi ndogo ndogo.
Hapo sawa, maana niliposikia ulinzi nimeogopa kwa sababu ule umri wake bado mdogo, japo kapitia mgambo lakini bado mdogo, hawezi kushika bunduki wala gongo.
Wala ndio hivyo bibi yangu. Yaani shughuli ninazotaka mimi ni hizo tu, sio kazi ya ulinzi labda hatukuelewana.
Sawa, na mimi nasema hivi, wewe usiwe kama bosi, uwe kama mama mkubwa, kwa sababu huyu mjukuu wangu mama yake mkubwa, sawa, unaona huyu ana ndugu zake hao wawili.
Sawa.
Kwa hiyo uwe kama mama mkubwa, sio uwe kama bosi. Hilo mimi naomba uzingatie.
Wala hilo sawa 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 bi mkubwa. Kwa hiyo wala halina shida. Yaani mimi nikitoka hapa nitakwambia kabisa mimi ni mama yako mkubwa na nitaishi naye kama mwanangu. Wala kweli lisikupe shida bi mkubwa. Toka naye vizuri tu.
Nasma,
Abe bibi.
njoo mjukuu wangu. Mjukuu wangu nimekuita. Huyo mamako mkubwa ataka kuchukua uende naye mjini.
Mjini? Na shule je?
Kuhusu shule mwanangu, wala usio na wasiwasi. Sawa mama? Nitakupeleka shule unayotaka mwenyewe utachagua. Utasoma, kila kitu utafanya kwa raha zako mwanangu. Umenielewa eh?
Hapo sawa.
Eh? Haya. Basi mimi naona bi mkubwa, mradi binti amekubali, aende tu akajiandae tu hii safari.
Lakini nasemaje? Nitapomuita nimwambie mama, usifanye wajibu tena ukae naye siku 5 siku 6 siku 20 wakati kina.
Wala hilo lisikupe shida mama. Yaani utakapokuwa uko tayari muda wote unipigie simu. Basi mimi nitamwandaa huyu na nitamleta. Nenda kajiandae basi. Huo ndio ukweli.
Sasa kwa nini ulinificha kipindi chote cha huku niambia ukweli?
Ni plani ambayo tumepanga muda mrefu sana.
Mwanaramu mkubwa, na nikitoka hapa kichwa chako ni halali yangu.
Simbilisi mkubwa tutaona.
Pili, sasa moja niambia kuhusu bahasha hii picha za nini?
Eh? Nina haraka kaka, samahani, tutaonana baadaye.
Lakini
Kaka, nina haraka, nimekwambia tutaonana baadaye.
pili dadangu, nilikuacha nyumbani nikwambia nitarudi unipe hii picha. Sasa umeniletea huku. Lakini hapa napo unaondoka sasa una haraka bila kuniambia hii picha ni kia nani hawa? Mimi sielewi vijana wawili ni kina nani? Eh. What? Hawa? Una hakika umecheza dadangu? Una hakika lakini? Pili, pili, pili. Mmefanya nini sasa? Mmefanya nini? Mnanunulia watoto wangu, mnanunulia watoto wangu mimi. Hivi mnaua watoto wangu damu yangu jamani. Leta vitu, leta vitu. Hamna damu, nasema nitaua moja moja, sasa basi hapa. Wewe ndio unahusika sana.
Hapo hapo ulipo. Huko chini ulipo. Shusha silaha chini, nyosha mikono juu haraka sana. Nyosha mikono juu.
Weka silaha yako chini. Weka silaha chini. Leta silaha.
Kaa chini, kaa chini haraka. Wewe bado una silaha. Shusha silaha chini.
Njoo, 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 njoo.
Pita pita haraka.
Sogea huku. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Afande. Yoyote. Fanya ustaarabu nani? Fanya mawasiliano kwa afande. Vipi afande?
Yaani nyinyi watu wazima, kitu gani mlichofanya? Mmeua vijana ambao hawana hata hatia kwa sababu gani?
Ngoja. Afande. Fanya ustaarabu.